Sitaenda Uganda hakika.
Ni matumbuizo katika uwanja wa Huruma mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wanasiasa wa vyama mbalimbali wameweka tofauti zao kando na kutangaza amani. Ni zoezi ambalo limeandaliwa na mashirika tofauti ikiwemo NACADA, IEBC, makanisa, wanasiasa pamoja na taasisi ya mafunzo ya uandishi wa habari Prudent. Akizungumza katika uzinduzi wa zoezi hili katika eneo la Nandi Gardens, Jonathan Bii Chelilim anayewania kiti cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu amesema kuwa Uasin Gishu ni kaunti yenye amani tofauti na vile watu huichukulia kuwa ni kaunti yenye vita. Na zoezi hili ni ushahidi tosha kuwa kaunti ya Uasin Gishu ni kaunti ya amani. Vilevile ameomba wakazi wa Uasin Gishu kupiga kura kwa amani.
Today we are so grateful that we want to demonstrate to the whole world, of course to Kenya and Uasin Gishu, that Uasin Gishu is a very peaceful county, and going to the elections we want still to show them that we are a very peaceful county. And it is important because normally during the election time people have a picture and a feeling that Uasin Gishu is not a safe place. But
Jonathan Bii amehakikishia jamii zote ambazo zinaishi katika kaunti ya Uasin Gishu kuwa kutakuwa na usalama wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, na pia mali zao zitalindwa.
We want to assure the residents of Uasin Gishu, especially those who are living within the cosmopolitan regions and especially those who are living in urban centers, that all we need is peace. We are all brothers keepers, and we will not allow anybody to bring chaos here or to sell fear to our people.
Mbunge wa Turbo Bi Janet Busienei amewarai wanasiasa kutowapiganisha wananchi na kuwataka watangaze amani wanapofanya kampeni zao.
Sisi wanasiasa hatutaki kuwa wale wanaleta utengamano baadhi ya wenye nchi. Kwa hivyo nataka niwaombe muweze kuhubiri neno la amani, muweze kudumisha amani wakati huu, wakati wa kupiga kura na baada ya kura.
Mwakilishi wa wadi ya Huruma Bi Lucy Shomba amekubaliana na maudhui ya siku ya leo na amesisitiza kuwa ni kiongozi mmoja tu atakayechaguliwa ili kuwaongoza wananchi, na hivyo kuwataka wananchi kupiga kura kwa busara na kusonga mbele na maisha yao.
Siasa iko sasa, saa hizi imebaki siku 13 ama siku 12 ifike tarehe 9. Kiongozi atachaguliwa. Kama ni president atakuwa mmoja, governor atakuwa mmoja, MP atakuwa ni mmoja, senator mmoja, women rep mmoja, MCA mmoja. Na Kenya ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Huruma ni mbili ama ni moja? Kwa hivyo ninaomba tafadhali, wakati tunaenda kwa siasa tuhubiri amani na tuchague.
Ni tamasha tu ambalo limeweza kukamilika hivi kwa sasa, na mtazamaji wangu unaponitazama unaona tu wananchi ambao wanajiandaa kuondoka, na ni tamasha ambalo limeweza kuleta wanasiasa wa mirengo mbalimbali kukuja pamoja ili wakaweze kutangaza amani. Na tamasha hili limefanyika katika uwanja wa Huruma hapa mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, na ambalo lilianzia mji wa Eldoret pale Nandi Gardens. Na kuna mambo mengi tu ambayo yameweza kuzungumziwa na wanasiasa mbalimbali. Hasa mbunge wa Turbo Janet Busienei ameweza kueleza wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanapojiandaa ni kwa sababu kuingia uchaguzi mkuu wakaweze kutangaza amani, na vile vile akaweza kuomba asasi za usalama hasa tunapoingia katika uchaguzi mkuu wakaweze kuimarisha alama, maana kumekuwa na lugha mbalimbali ambazo kuwa watu wamekuwa wakiibiwa hata mchana. Mwakilishi wa wadi Lucy ambaye anawakilisha wadi ya Huruma pia ameweza kusimama na akaomba wananchi akiwaeleza ya kwamba kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake, na hivyo akisema kwamba kuna umuhimu wa kuweza kudumisha amani, na akaweza kutupilia ile dhana potoshi ambapo wamekuwa wakielezea wakisema ya kwamba Uasin Gishu imekuwa ni maeneo hatari haswa wakati wa uchaguzi. Na kutoka mji wa Eldoret, langu jina Job Wamalwa.
Kenya kwetu ni Kenya.